Mimi ni mtumishi,
Mm.
nilikuwa nimepewa namba yako na Sara na ndugu yako nani huyo ambao mlikuwa wote kwa Tengwa huko.
Ndio. Eh.
Kwa amenipa namba yako tuweze kuongea kuhakikisha, je, hayo mambo anayosema kwamba ulitapeliwa ukauza nyumba vitu ukaambiwa unywe sumu ni kweli?
Mm. Ah. Wewe uko wapi sasa hivi?
Mimi niko Dar es Salaam.
Kumbe.
Na tulisha rekodi, nishaongea nao nikarekodi afu nikaweka kwenye mtandao, sijui kama ulisikia.
Uliwarekodi wao?
Wakati tunaongea hayo, wakati wananieleza hayo nikaweka kwenye mtandao.
Mm. Kwani naona ushatapeliwa tayari?
Mimi ni mtumishi ambaye niko ninawakemea wale ambao wanaenda tofauti, ambao wanafanya ndivyo sivyo. Kwa baada ya kuona nimetoa video ya kumueleza Tengwa aache kudanganya watu, kwa sababu ataenda na geuza geuza maneno, mara anaongea hivi, mara anaongea hivi, anapotosha watu.
Mm. Mm.
Ndio akanipigia simu, ndo akanieleza mambo mengi. Sema atanipa namba zako, sema alinipa namba za Sara, naye nikaongea naye, ndio nikaunganisha hayo mazungumzo.
Mm. Nani Sara?
Alinipa namba za Sara, si yuko Arusha huko, naye nikaongea naye kuhusu mambo hayo hayo.
Eh. Mm.
Ila ni ndugu yako alinieleza kuhusu wewe na ambaye umefanyiwa hayo matukio.
Mm.
Umeelewa?
Sio mimi tu, ni maelfu naona.
Ni
Sio mimi peke yangu, ni maelfu ya watu.
si ndio? Sasa hapo ndo kama hivyo, yeye niliongea naye, yeye akanipa namba ya dada mwingine, nikaongea naye ya Sara huyo. Sasa hivi amenipa namba yako wewe, umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Aliyekupa ni Sara?
ni ndugu yako, jina limenitoka hapa.
Mm.
Hello?
Abe.
Jina la Diana si ndio wewe?
Mm.
Basi nimekosea, nikajua yeye ndo anaitwa Diana. Kumbe Diana ndio wewe.
Mm.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Mm.
Namba yake inaishia na, ngoja ni cheki hapo kwenye message. 786.
Mm. Mm. Ndio hivyo mtumishi, hivyo hivyo niliambiwa iko hivyo hivyo.
Ndio.
Mm.
Ndio sasa ndo nataka yaani unielezee sawa jinsi ilivyokuwa, mlikutanaje na huyo baba, alikueleza nini, akakwambia nini, mpaka kueleza mara sijui fanyeje mpaka yayo mpaka mkafikia huko, mpaka wewe ukaamua kwenda polisi.
Mm. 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 Yaani mtumishi, ni mambo mengi, yaani hata sijui hata nikwambie nianzie wapi.
Waanzia popote pale, ongeza sauti kidogo.
Mm. Mi labda neno la kukwambia, kama wewe unamkemea endelea kumkemea, lakini kuhusu swala la kwamba ni wangapi waliolia, ni maelfu ya watu. Na sio Mwanza tu, nahisi kila mkoa sasa watu watakuwa wanalia kwa design yao.
Okay.
Mm.
Sasa tukisema tu hivyo watu wengine wanakuwa hawaelewi, umeona? Ni yani sio wepesi wa kuelewa.
Mhm.
Kuna hao wengine tunaweza tukawapata kwa njia moja au nyingine, sawa?
Mhm.
Lakini kama hivi maanake wewe ni watatu, sawa?
Mm.
Tunasaidia kwamba yani uovu unafichuliwa, sawa? Na uovu unafichuliwa maanake kuna ushahidi wa ule uovu, si ndio?
Mm. Ndiyo.
Maanake kuna watu kweli wanasema kweli mtu alifanya moja mbili tatu, kweli alinifanyia hichi na hichi.
Umeona? Yaani mimi sifanyi kazi ya kutengeneza vitu, sawa? Umenielewa? Nimetoa ujumbe wa kumkemea, lakini watu wamejitokeza wamesema ni kweli, anaenda ndivyo sivyo kweli, na kuna wengine amewatapeli, umeona? Anawaambia hivi lakini kumbe ana mambo mengine, ana nia nyingine tofauti na hivyo ambacho anakisema kwamba kwa kuongea jambo la Mungu, lakini nyuma yake ana ajenda nyingine, umeona? Kwa hiyo tunapata mambo mengine au tunapata udhihirisho na ushahidi wa juu ya mambo ambayo tulikuwa tunayazungumza, umeona? Unajua vitu vinakuwa unajua watu wengi wana mambo ya kama haya yanawatokea, lakini wanakosa waende wapi. Unakuta watumishi wengine wanawatishia kabisa maisha, umeona? Kuna kesi moja tulishai kusikia ya yule wa Mwanza, anaitwa nani huyo? Huyu anaitwa nani huyu?
Mwanamke.
Marisa, sawa? Kuna kesi kama hiyo, alishafumaniwa na mke wa mtumishi wake, umeona? Na mke wake, umeona? Lakini bado akawa ni kiburi, umeona? Na picha mpaka WhatsApp zilisambaa, umeona? Lakini bado akawa anamtishia mwenye mke, na mwenye mke naye akahama Mwanza akakimbia. Lakini taarifa zilivyosambaa sambaa, kuna watu wakajitokeza wakamsaidia, akamwambia bwana wewe rudi Mwanza, hawezi kufanya kitu, umeona? Kwa hiyo alikuwa amemtishia vibaya, umeona? Lakini taarifa zilivyosambaa akamwambia bwana wewe rudi Mwanza, hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo Mungu akawa ametoa msaada, akarudi kwenye familia yake, umeona? Lakini alikuwa amekimbia kwa ajili ya yule mtumishi, kwamba alikuwa anataka kumfanyia huo ubaya, hata kumuua, umeona? Kwa nini anasambaza picha, umeona? Mungu akasaidia akapata, umeona? Wakati suluhisho
Unajua nini? Mi naona bora hata na wakina Marifa, bora hata wenyewe wana maneno yanaonekana kuliko huyu anayekuwa na tapeli mkoa kwa mkoa. Bora hata hao wakina Marifa, hata ukiwa na watafuta kuna mahali pa kuwatafutia. Sasa yeye na kundi lake leo wakiwa Morogoro, kesho wako utawasikia wapi wapi. Na sisi tumeenda baadhi ya mikoa mbalimbali tu.
Ndio.
Kwani halo, unamfahamu mtu anaitwa Sara?
Kwa sasa ndo nimeongea naye, nilishaongea naye, alinieleza mambo mengi, alinieleza mengi tu.
Yaani katika mtu ambaye anajua kuelezea vizuri, mimi labda nikuthibitishia tu kwamba hivyo hivyo alivyokuambia ni sawa. Mpaka sasa hivi kuna ambao wamegeuka kuwa vichaa kabisa sasa hivi kwa ajili ya matukio hayo hayo aliyowapata.
Wewe si ndo alikwambia unywe sumu uende mbinguni au sio wewe?
Nilikuwa naye huyu aliyeambiwa kwamba anywe sumu ili aondoe ushahidi, yeye anaitwa Joyce. Ila na mimi yani ni hivyo hivyo kama unavyo huyu unaitwa unaambiwa hili peke yako, huyo naye anaitwa anaambiwa hivyo. Yaani ni mengi, yaani mimi sio nachoona hapo kwa kweli sijajua kwamba itakuwaje, maana sio wao tu, pia uharibifu ni mkubwa sana kwenye kanisa mtumishi. Kwa hiyo kama umesimama endelea tu kusimama, labda Mungu atatutetea, lakini uharibifu sio yeye tu, sasa hivi ni maelfu ya watu.
Wewe alikutapeli nini? Alikuambia uuze nyumba ukau ukakope? Yeye alikwambia wewe ufanye nini ili mtolee Mungu? Kwa sababu kwenye kumtolea Mungu mimi ninavyofahamu, ili injili iende mbele, watu walikuwa wanauza mashamba, sawa, sio nyumba, sababu nyumba ni Mungu amekupa ukae na familia yako. Lakini kama Bwana atasema uza, maana yake atakwambia wewe mwenyewe kwanza kabla mchungaji hajafanya nini, hajakwambia.
Hajakwambia.
Kwanza Mungu atasema na wewe, kisha mchungaji akikwambia, maana yake unakuwa umeliconfirm, sawa. Au akisema mchungaji, Mungu ataconfirm kwako, sawa. Yaani kuna yale mambo ambayo Mungu lazima aconfirm, sawa. Yaani kwa waziwazi. Kuna mengine Mungu atakupa udhibitisho na uhakika kwa mafumbo, inaweza kuchanganya usielewe, lakini kuna mambo makubwa kama hayo Mungu anakupa waziwazi, sawa. Sasa
Kwa wewe Sara umempataje sasa?
si ndio dada amenitumia namba, Huyo dada ndo amenitumia.
Dada yako yuko sehemu gani? Yuko wapi huko?
Yupo hapo hapo Mwanza, yuko Mwanza hapo.
Yuko kumbe hapa hapa Mwanza.
Ndo amenielezea hizo habari zote na akanipa namba ya Sara, na jana amenipa namba yako. Alinipa juzi. Ya. Jana nikasema nitakupigia nikashindwa, nikasema ngoja nikupigie leo. Akinijibu nitakwambia.
Mimi ndo mwambie Sara anipigie hapo ndo nitafunguka kukueleza kila kitu. Nakwambia hivi, yapo mengi ya kukwambia, mpigie Sara anipigie kwanza anihakikishie ndo nitakueleza kila kitu.
Subiri kwanza.